Letu lina kichwa kinachosema "Oh Lord, empty my death of seat. Oh Lord, empty my death of seat." E Bwana, ondoa kiti changu cha kifo. E Bwana, ondoa kiti changu cha kifo. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 20. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 18. Baadaye taruka tena tutaangalia mstari wa 24 hadi 33.
Samueli wa kwanza sura ya 20:18.
18, mtumishi.
Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu.
Akamwambiaje? Ndiyo. Kwa sababu kiti chako kitakuwa kina mtu. 24 mpaka 33.
Basi Daudi akajificha shambani.
Akajificha shambani.
Mwezi ulipoandama, mfalme aliketi kula chakulani.
Mwezi ulipoandama, Ndiyo.
Mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta.
Kama siku zote, Kilichokuwa karibu na ukuta.
Yonathani alikuwa mbele yake.
Alikuwa mbele yake.
Abineri naye akaketi karibu na Sauli.
Ndiyo.
Lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu.
Kwenye kiti cha Daudi kilikuwa kina mtu.
Lakini Sauli hakusema neno siku ile,
Sauli hakusema neno siku ile,
maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno, hakutakata, hakosi yeye hakutakata.
Ndiyo.
Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pale palikuwa hapana mtu.
Baada ya mwandamo wa mwezi, Kile kiti kilikuwa kina mtu.
Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula
Sauli akamwambia mwanaye Yonathani, mbona Daudi hayupo Jana wala leo?
jana wala leo? Naye Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu.
Ndiyo.
Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wanadhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke, nikawatazame ndugu zangu.
Naomba niondoke, Ndiyo.
Ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme.
Ndio sababu hakuja mezani kwa mfalme.
Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa, wala ufalme wako.
Akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa, Wala ufalme wako.
Basi sasa peleka ukamlete kwangu,
Ndiyo. Nenda kamlete kwangu Daudi, Hakika yake.
maana hakika yake
Sasa mbinu yote inajulikana hapo. Endelea mtumishi.
Atakufa huyu.
Huyu atakufa.
Yonathani akamjibu Sauli, baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Akamjibu Sauli, Auawe kwa sababu gani?
Amefanya nini?
Kafanya nini?
Sauli akatupia mkuki wake ili kumpiga.
Akatupa mkuki wake ili kumpiga.
Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua
Baba yake ameazimu kumuua Daudi.
Mstari wa 34.
33 imetosha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wana Mungu, nimekuja kuwatangazia ya kwamba mwaka wa 2023 kitu kinachoitwa kifo hakiruhusiwi kwa jina la Yesu. Narudia tena kukwambia mwaka 2023 kifo hakiruhusiwi. Wala wewe hauruhusiwi kufa katika huu mwaka 2023. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Umeuona mwaka 2023, utauona mwaka 2024, utaona mwaka 2025, utaona mwaka 2020, utaona mwaka 2020 na 40, utaona mwaka 2020 na 60, utaona mwaka 2100 kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maandiko yangu yanasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 16, katika Biblia habari njema inasema hivi: Mungu atarefusha maisha yako. Mungu atayarefusha maisha yako. My God, maisha yako Mungu atayarefusha. Hautakufa kifo cha ghafla. Limekataa kwa jina la Yesu. Hata kama una maagano, hata kama una leseni unatembea nayo ya kwamba utakufa, mimi nimekuja kubatilisha hiyo leseni ya kifo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wewe hautakufa, mwanao hatakufa, baba yako hatakufa, watu wako karibu hawatakufa mwaka huu. Kila mmoja ataishi kwa jina la Yesu. Naongea na watu Jumapili. Haleluya, haleluya! Wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kilichoandaliwa kukuua leo nakibatilisha, leo nakibatilisha, leo nakibatilisha, leo nakibatilisha, leo nakibatilisha. Sema kwa jina la Yesu, natangaza kila kiti cha mauti kilichoandaliwa ili nikikalie, kwa jina la Yesu nakiondoa, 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 nakiondoa. Sarakarababa lerekememesekatia lerosa la prahanda likrataya lerosa katalakrathe. My God, my God, my God.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza wapendwa, Biblia yangu inasema ya kwamba Daudi machale alimcheza akaondoka akaenda akajificha, lakini Biblia inasema katika mstari wa 24 akaenda akajificha shambani. Tunategemea kuona kwamba Daudi ameenda kujificha kwenye mapango, Daudi ameenda kujificha kwenye mapori, kwenye misitu, lakini anajificha eneo la wazi. Tafsiri yake ni hii, tafsiri yake ni hii. Hapa ni pale panapokuwa unakuwa na uhakika, moyo wako na kushuhudia ya kwamba watu waliokuzunguka au aina fulani ya mtu ambaye uko karibu naye, moyo wako unakushuhudia kabisa, huyu mtu sio mtu sahihi, huyu mtu ana hila juu yangu, huyu mtu sio mtu mzuri. Na Biblia inasema kwamba Daudi akaenda akajificha. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 2 mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba mwanamke akachukua mimba. Alipochukua mimba, kisha akamzaa mtoto aitwaye Musa. Alipomwona ni mzuri, Biblia inasema akamchukua akaenda akamficha kwa kipindi cha miezi 3. Ukiangalia Yoshua sura 2 ule mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba Rahabu kahaba aliwachukua watumishi wawili wa Mungu akaenda akawaficha darini. Ukiona kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura 18 mstari sura 4 18:4, maandiko yanasema kwamba baadaye akawachukua manabii wa Mungu 100 akaenda kuwaficha kwenye mapango. Kuna siri ya kufichwa. Haleluya. Kuna siri ya kufichwa. Obadia akachukua, hawa ni manabii, tena manabii wakubwa, akaenda kuwaficha kwenye mapango ili Yezebel asiweze kuwaua.
Yes.
Bible inasema kwa kitabu cha Yohana sura 8 ule mstari, Yohana 8 mstari 59, maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa hekaluni, Wayahudi walijikusanya wakachukua mawe ili kwamba waweze kumpiga wamuue. Lakini Yesu, Biblia inasema kwamba katika mstari 59, Yesu akajificha machoni pao. My God.
Yes.
Yesu akajificha machoni pao. Just imagine kama jinsi mlivyokaa, kila mmoja achukue mawe, alafu niko hapa mbele, alafu nijifiche machoni penu msiweze kuniona. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mnachukua sura zenu, mkiniona mnafikiri ni mimi ndio nyewe, alafu napita katikati yenu. Yesu alijificha mbele ya watu Wayahudi, alafu akapita katikati yao.
Yes.
Nimekuja kukutana na Jumapili leo.
Amina.
Yeyote anataka kukuua, kikundi cha aina yoyote, awe ni mchawi, ni mganga, wawe ni watu kazini kwako, watu mtaani kwako, wawe ni chawa chawa aina yoyote ile, leo utapita katikati yao.
Yes. Yes.
Sana wakayakado. Haleluya! Utajificha machoni pao, wala hawataweza kukuona. Utakatiza katikati yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, napita katikati yao. Sema tena kwa jina la Yesu, napita katikati yao. Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu, napita katikati yao, napita katikati yao kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hallelujah. My God, my Father, my God. My God, my Father. Sikiliza wapendwa. Daudi Machale alimcheza. Lakini sio machale. Hapa ni Roho Mungu ndiye alikuwa anazungumza naye.
Yes.
Ndiye alikuwa anazungumza naye. Imagine sherehe imeandaliwa ya mwandamo wa mwezi. Wayahudi wote wamekusanyika pamoja. Lakini pale kwenye ule mkusanyiko kuna mtu yuko pale anaitwa Sauli ambaye ni mfalme, lakini amekusudia ndani yake ya kwamba siku ya sherehe isiwe sherehe tena, lakini ukawa ni msiba. Uwe ni msiba. Wakati anapanga na Daudi anapanga.
Yes.
Wakati Sauli anapanga na Daudi anapanga.
Amen.
Wakati shetani anapanga juu yako, na Mungu anapanga juu yako. Ayayayayaya. Mungu anapanga juu yako. Sikiliza, Mungu yuko mbele ya shetani aliye adui yako. Mungu yuko mbali, yuko mbele zaidi. Amen. Yaani wakati mtu anakutegeleshea ajali, anakutegeshea ajali ya gari, Mungu kashatangulia siku nyingi sana. Yuko mbele siku nyingi sana.
Amina.
Hawakuwezi. Hawakuwezi. Hamna anayekuweza. Kifo hakikuwezi. Haleluya. Na mimi nimeongea na ardhi kuanzia juzi. Nasema ardhi hii inisikie. Haitafungua kinywa wala kuipa ushirikiano. Roho ya mauti, ardhi ikafungua kinywa kumeza mtu yeyote ambaye anasali kwenye hili kanisa, ambaye yuko karibu na mimi.
Yes.
Labda uhame kanisa, labda uhame kanisa, wala ukafe, lakini hapa huchomoki mwanangu. Hapo huchomoki kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapo ni guarantee. Huu mwaka unatoboa.
Amina.
Huu mwaka unatoboa. Mwana kesho utauona. Utagonga miaka, oh my God, utagonga 100. Utagonga 100. Haleluya. Yaani hata kama unasolewa, unaingizwa ndani, lakini 100 utagonga. Haleluya. Hata kama una meno, tutakuwa tunakusagia nyama. Unadunda tu, tunaimba mapambio hapa. Haleluya. Lakini kufa kifo tunazikazika, haziki mtu hapa. Mimi sijazikaga mtu mimi. Na sina mpango wa kuzika mwaka huu. Bwana po sifa. Haleluya. Wakati adui anapanga, Mungu anapanga. Wakati unapanga kuwe, Mungu anapanga refusha maisha yako. Wewe utaishi miaka mingi. Wewe utaishi miaka mingi. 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 Bwana po sifa. Mungu amenituma kwa sababu niliona tangia juzi kuna roho nilikuwa naiona. Roho nilikuwa naiona. Bali nataka tuishughulikie leo.
Yes.
Haleluya. Nataka baadaye nitaieleza. Kinataka tuishughulikie roho. Haitaingia kwenye ile lango. Wala haitaingia katika lango lako. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Kama amepanga matanga kwa nyumba yako, matanga yale tunihamisha kwa nyumba zako. Misiba tunahamisha kwa nyumba zako. Majeneza tunahamisha kwa nyumba zako. Oh yo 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 yo. Yo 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 yo. Hey, hey. La siri ni hii. Kama yote yule ambaye yuko karibu na wewe yuko salama. Ambaye amejiconnect na wewe yuko salama. Hataondoka na yeye. Hauwezi ukazika watu wako. Kila mwaka unazika. Kuna kupumzika. Na wewe upumzike mwaka huu. Hela yako ipumzike. Kila siku kuchangia misiba na hela yako ipumzike. Amen. Ufanyie mambo mengine.
Yes.
Sio kila mwaka unazika. Kila mwaka unazika. Kila mwaka unazika. Ukienda nyumbani kwenu makaburi kila mahali. Kwa wengine. Lakini sio wewe. Na wapendo wako. Na kwa nyumba yako. Msiba utaingia. Kaburi halitaonekana. Jeneza halitaingia. Ambulance haitaingia. Kwenye geti lako haitaingia. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila batilisha. Kila roho ya mauti. Nabatilisha. Kila misiba. Nabatilisha. Kila majeneza. Nabatilisha. Kila roho.
Tazame kwa karibu. Pointi tatu muhimu katika andiko ambalo tumelisoma. Pointi ya kwanza, kwa faida wale wanaandika, pointi ya kwanza ni kumsikiliza Roho Mtakatifu anachozungumza na wewe. Kumsikiliza Roho Mtakatifu anachozungumza na wewe. Daudi kilichomsaidia ni kule kumsikiliza Roho wa Mungu alichomwambia ya kwamba katika hili kusanyiko sio kusanyiko lililo zuri, kuna tatizo mbele yako, usiende. Mtu mwingine angekwenda, alafu tena amepangwa kwenye VIP karibu na mfalme Sauli, angekwenda na yeye aende akae pale, lakini siku hiyo kitumbua kingeingia mchanga, lakini akaitii sauti alisikia, wala kuweza kwenda kwenye sherehe.
Amina. Amina.
Na wewe pia unatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu.
Amina.
Akikwambia usiende kwenu kijijini, usiende. Ukisikia na kwambia usiende kitchen party, usiende. Ukisikia na kwambia kwamba usiende kwenye sherehe fulani, usiende mwanangu.
Amina.
Ukisikia unasikia sauti kabisa, usiende, usipande ile gari. Labda unakwenda Dar es Salaam. Unasikia ndani yako uzito, Roho Bwana anakuzuia, usiende.
Amina.
Huwa kuna kitu kimetegeshwa mbele. Ukisupaya shingo ukaingia, utakutana na ajali, utakutana na tatizo. Kwa hiyo natakiwa usikilize Roho Bwana. Unaweza kuingia mahali au kumsalimia mtu, Roho Bwana akikusemesha usile chochote na usile. Liburu kama mbie nimefunga, nashukuru mpendwa, lakini umeitii ile sauti ya Bwana ndani yako. Lakini kama kila kitu unabugia, kila mahali unakwenda umsikilize Roho Bwana. Mara nyingi shetani huwa ametegesha kitu mbele ili kiweze kukuangamiza, lakini Mungu anakusemesha kwa roho wake. Unatakiwa wakati mwingine unakaa unatulia, unasikiliza sauti ya Bwana. Bwana anazungumza nini kuhusu hii safari?
Yes.
Bwana anazungumza nini kuhusu hili tukio ambalo liko mbele yangu?
Yes.
Kama labda umejipanga mwishoni mwaka huu unaenda nyumbani kwenu, ushaandaa tangia Januari, lakini umefika mbele, ukisikiliza sauti kwamba usiende, rudi mwanangu, airisha usiende. Niliwaambia mwaka juzi, tulikuwa tunaenda safari nyumbani kwetu, tumejiandaa na sisi tunajiandaa kwa muda mrefu. Tumefika njiani, hatukufika nyumbani, tuligeuza safari njiani, tukarudi mjini. Roho Bwana akikusemesha usiende, geuza rudi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Point ya pili, anayejua moyo wa mwanadamu ni Mungu peke yake. Anayejua moyo wa mwanadamu ni Mungu peke yake. Yeremia sura 17 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: moyo wa mwanadamu, moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha, wala hakuna yote anayejua moyo wa mtu. Sauli katika sherehe alikuwa anampamba Daudi, anampamba Daudi. Daudi mzuri, Daudi mzuri, mtoto wa Yese yuko wapi? Mbona hujaja naye Jonathan? Mbona hujaja na kijana wa Yese? Lakini ndani yake amepanga kumuua. Lakini kwa uso, moyo wa mwanadamu uko katika uso wake. I'm telling you, watu ni wabaya, watu ni wabaya, watu ni wabaya wanangu. Leo unacheka naye, lakini kesho atakuliza. Daudi anasifiwa. Daudi anasifiwa. Anaulizia yuko wapi? Mpaka mfalme mwenyewe ametenga kiti. Hiki kiti ni cha mtoto Daudi. Hiki kiti ni cha Daudi hichi. Mtu asikikalie. Hey. Wakati Sauli anapanga na Mungu anapanga.
Amina.
Mungu anapanga. Hey. Mungu anapanga.
Amen.
Kuzimu amepanga, siku moja panga mwaka huu, lakini pia na Mungu amepanga. Haya ambayo nazungumza na wewe ni kweli na amina. Na yatatokea juu yako. Utayaona.
Nitadunda na wewe. Januari nitadunda na wewe. Mwezi wa pili nitadunda na wewe hapa hapa. Mwezi wa tatu mpaka 12. Bwana apewe sifa. Kama uliingia na mimi kwenye mkesha mwaka uliopita, na mwaka huu utaingia na mimi kwenye mkesha. Kama uliingia na mimi kwenye maombi ya kufunga mwaka, na mwaka huu nitaingia na wewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini kwa neno la Bwana? Haleluya. Bwana apewe sifa. Hey, sikiliza wapendwa. Sikiliza. Sikiliza. Unapoona adui ghafla, adui yako ghafla amekuwa mwema, shtuka. Shtuka. Haleluya. Yaani ghafla anakukanulia meno kama ngiri. Mkimbie, mwogope kama ukoma. Haleluya. Anataka vitu kibomu chake cha mwisho kumaliza. Niliona pale kwetu pale kuna kijana mmoja ilikuwa hivyo hivyo. Jamaa aligeuka. Kumbe alikuwa anakusudia kumuua. Wakati anataka kumuua na panga, jamaa akaweka mkono, kamkono kakakatika. Mpaka leo jamaa anatembea na mkono mmoja. Na kule kijijini hamna kitu cha kukuingizia hela mpaka ulime. Kwa hiyo jamaa anashika kwa mkono mmoja na kibutu anageshea hapo analima. Mpaka leo. Yule jamaa aligeuka. Ghafla akajifanya mwema. Mpendwa, tusameheane tu, tusameheane. Haya, mnasameheana. Hujui amepanga kitu gani? Hey. Usipende kumpa mtu moyo wako. Na watu wengine wache wakae sebuleni. Wengine hata sio sebuleni, wache uani. Usiingize mtu mpaka chumbani.
Yes.
Waingize wachache ambao umewapima mara 100. Umemgeuza geuza kama chapati. Umeona anafaa. Wengine ni maandazi tu. Bwana apewe sifa. Geuza mtu, geuza mtu. Una huyu ananifaa. Huyu ananifaa. Siri zangu ni siri zake. Mambo yangu ni mambo yake. Amen. Lakini ukiona kama ni mtu ambaye anajidai kwamba ni rafiki yako, ya kwamba unamimina tu siri zako. Hey, hey, mume wangu hey. Lakini ya kwake ameficha, huyo sio. Muogope huyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Marafiki wanaelezana. Nikikueleza ya kwangu ya siri, na wapi unaeleza ya kwako ya siri? Kama mimi natema tu cheche, umekaa kimya. Wewe sio mzuri. Haleluya. Na tuna sio wema. Bwana apewe sifa. Point ya tatu ya kujifunza. Point ya tatu ni kutokuwa na aibu. Kutokuwa na aibu. Mfalme Sauli anakusudia kumuua Daudi mbele ya umma. Mbele ya umma. Huyu ni mfalme, ana sifa zake kama mfalme, lakini anakusudia kuwa mbele ya umma. Huyu mtu hana aibu. Haogopi. Hana aibu. Na kuna wengi wa seli hiyo ambao aibu haipo. Unakaona kama mtu kwenye macho kamekomaa, hakana aibu. Hana aibu. Hana aibu. Ni sawa na kumwona mwanamume amekaa baa anakunywa pombe na mwanae yuko nyumbani amerudishwa ada. Huna aibu we baba. Huna aibu. Huna aibu. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji. Au umekaa Morombo unakula zako mbuzi pale, na nyumbani ni dagaa na mchicha. Huna aibu baba. Huna aibu. Na burusani kupate kwa jina la Yesu. Hey. Tamani kila kuku ule na mkeo, ule na wanao. Bwana apewe sifa. Kila kidogo kiweke mezani. Migogoro mingi, migogoro mingi ya ndoa. Wale iko katika vitu vingi tu. Hamna. Ni kwenye shekeli tu. Mbesa. Kwenye mbesa pamoja na mahusiano tu basi. Uaminifu katika ndoa na kwenye mbesa. Hapo ndipo mgogoro wa ndoa ulipo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna watu wengine hawana aibu. Hawana aibu kabisa, hawana aibu. Hata wewe mwanaume Kanisani, alafu inaonekana mtaani unamtukana mkeo hadharani kabisa, mbele ya umma, matusi makubwa. Huna aibu, huna aibu, wala hata kama ni mwanamke pia. Ehe, mko pale saluni. Jamani, simpiga hata stori za mvua jamani, huko kwenu mvua inanyesha. Haleluya. Saluni masaa 5 jamani. Kuna sehemu nyingine stori inanoga pia. Kama unamsema mmeo mbele ya umma, wewe pia huna aibu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hey, hey. Ay, ay, ay. La alafu kitoka pale mnaenda mnajifunika blanketi moja. Huna aibu wewe. Wewe ni mbaya. Huna mbaya, wewe ni mbaya. Bwana apewe sifa. Wewe ni mbaya. Tubaki na hicho mwandani wako. Msiri wako. Unamfichia siri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiongea msifie hata kama hana sifa, msifie. Haleluya. Msifie tu bwana, mke wangu mzuri. Mke wangu ni mzuri sana. Lakini yaani acha na wanawake siku hizi kama mimi ninaye pale. Ni shetani kabisa naishi naye. Naishi na shetani. Sasa unaishije na shetani unapofunga naye ndoa? Basi wewe pia ni shetani mkubwa. Mkeo ni msaidizi wako. Kwa kama unamtukana mke wako, mume wako mbele ya umma, huna aibu. Huna aibu. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji.
Kweli.
Lakini kuna watu ambao unaona ka kijana kana katiza mtaani. Vingine vinakaa tu kwenye vichobes. Nakaa pale, kibiti kimekaa pale. Kimekomaa uso. Nafikiri kinakula malimau. Wapendwa nakatiza pale. Binti, huna aibu. Huna aibu wewe. Bwana apewe sifa. Huna aibu, nenda kafanya kimandolu basi. Lakini hapa kanisani, hapa mtaani, mnakaa kwa vikundi vikundi. Jamani, kuna vibinti siku hizi jamani, havina aibu jamani. Hey. Au vijana pia hawana aibu. Bwana apewe sifa. Mnaweza wanangu mkachangishwa kwa hela. Hela za send off, hela za harusi. Mkachanga, mkashona sare. Hey. Unajua mama anavyojiandaa sasa. Sherehe. Anafika pilau. Hey. Kabinti kanakuja pale. Kumbe ni kaja kazito ka siku nyingi. Kana katumbo pale mbele. Kako kabinti kana aibu. Mbele ya umma, mbele ya kanisa la Bwana. Hey, kuna ingine iliendaga hapa juu. Hey, kasi Mungu wangu, nimekuja kutafuta nini hapa? Nimekuja kutafuta nini? Mbona kama nimekosea njia? Tumbo liko pa. Hapa hapa hapa. Haleluya. Hey, kako pale kabisa, yani kamekaa pale mbele kabisa, kamekaa. Anasema hela yangu huli mwanangu, huli. Najua tata hela niliyotoa. Bwana apewe sifa. Kuna watu hawana aibu kabisa, hawana aibu. Hawana aibu. Hawana aibu. Ni sawa na kijana ambaye umekaa na binti wa mtu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu umemzalisha, mwaka wa nne, mwaka wa tano, na hujamlipia mahari. Huna aibu na wewe pia kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Huna aibu. Ukawa na aibu hadi ukalipa mahari. Amen. Unakaaje na mtoto wa mtu? Unakaaje na mtoto wa mtu? Hai, hai, hai. Mimi nitawapiga viboko.
Kabisa.
Ukicheza na Lydia, nitakupiga viboko mimi. Haleluya. Unakaaje na mtoto wa mtu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unamzalisha, unamzalisha. Hata kulipa mahari, mwanangu, huone hata aibu. Nenda kalipe mahari. Nenda kalipe mahari. Mwaka huu nenda kalipe mahari. Nenda kalipe mahari mwaka huu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama una hela njoo nitakukopesha mie. Nenda kalipe mahari. Jamani, vigelegele jamani, naomba tuvinga mkono. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu vimacho vimekomaa, havina taibu. Hey, vina taibu. Msibani ndio unaenda sio ndio unapita pita pale msibani. Yaani hata muonea hata aibu mama mkwe. Hata baba mkwe. Hey. Hey. Na kuna watu ambao hata vijana pia. Unashangaa kijana hujaolewa. Wewe ni kijana hujaolewa. Hujaolewa. Binti hujaolewa. Unaendaje kwenye geto la kijana wa kiume kufanya nini? Na kwamba unaenda kuosha vyombo. Unaenda kufua. Hey, namfulia sweetie. Wanageukaga hao, wanageukaga hao. Hey, wanageuka mwanangu, wewe hujui. Hey, wewe hujui. Wewe sema unamwona kwenye glasi. Siku nyingine utamwona kwenye kikombe cha plastiki. Huna aibu. Unaingiaje kwenye chumba cha mtoto wa kiume? Lazima una mipaka kama mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo havina heshima mbele ya umma. Ni sawa na Daudi. Sauli anamuua Daudi mbele ya umma. Haoni hata aibu. Haoni hata aibu. Anafanya vita ligi. Unafanya ligi na mtoto mdogo. Ligi na mtoto mdogo. Ni sawa na mtu mzima unapambana na katoto kama haka. Kwamba utaniona, vitu utaniona. Yaani mimi sina aibu. Wekaje bifu na mtoto mdogo kama huyu? Weka ligi na yeye. Sina aibu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako ujisema, e Bwana Yesu. Naomba niokoe. Sema tena, e Bwana Yesu. Naomba niokoe. Naomba unisaidie. Jumapili ya leo nisaidie. Niokoe. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naikataa roho ya Sauli juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Naikataa roho ya Sauli juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yesu, napiga Bwana Yesu makofi. Sikiliza wapendwa. Sauli alikuwa katika mstari wa 33. Sauli alikuwa tayari kumtoa au kumuua mwanaye aliyemzaa ili mradi ampate Daudi. He was ready to sacrifice his own son ili aweze kumwangamiza Daudi. Katika Biblia inasema alichukua mkuki kisha akamrushia Jonathan baada ya kumwambia kwamba Daudi hayupo, akapandwa na hasira. 35 nasema kwamba ndipo Jonathan alipojua ya kwamba Sauli amekusudia kumuua Daudi.
Daudi.
Imagine mtu anaweza kamua akaingia gharama, hata kama ni gharama za mwanaye, hata kama ni gharama za mtu wake karibu, hata kama ni gharama za mali yake, ili mradi aweze kukuangamiza. Na ndivyo wanadamu walivyo. Mtu anaweza akajisacrifice ya kwamba nitaingia gharama aina yote, hata kama kampuni inafungwa, lakini mtu anayetaka ngamia ni fulani, target yangu ni fulani, huyu ndiye ambaye simtaki. Imagine huyu baba kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo anataka kumuua mwanaye ili mradi aweze kumpata Daudi. Hii ni roho ya ajabu sana. Ni roho ambaye mtu anaweza kaingia akatoa hata kafara, aidha kafara ya mtu au kafara ya mnyama au ya sadaka, ili mradi apate kukuangamiza,
Kweli.
akupoteze, uondoke duniani, usionekane. Shida yake ni wewe usionekane, sio kampuni, sio watu wengine. Ndio maana unaweza kuona hata ajali imetokea, target inakuwa ni mtu mmoja ndio amelengwa pale. Gari inapinduka, gari inapinduka, lakini mtu anataka kuoa pale ni wewe. Wewe ndio mlengwa. Nyumba inaweza aidha, watu wanaweza kaja wakakamata mtaa mzima, Lakini mlengwa pale ni wewe, ni wewe ndio unayetafutwa. Farao alikuwa anaua watoto wote wa nchi nzima, lakini mlengwa alikuwa ni Musa. Musa ndiye alikuwa hataki kuonekana. Ndivyo adui alivyo, anaweza akakuweka kwenye target, akangamiza kampuni nzima, akangamiza familia nzima, lakini wewe ndiye ambaye hutakikani. Lakini Jumapili hii tunasimama kwa neno la Bwana. Kafara ya aina yote, iwe ni kafara ya mtu, kafara ya damu, kafara ya mnyama, iwe ni ya sadaka, kama Bwana aishivyo, hiyo sadaka tunaibatilisha kwa jina la Yesu. Tunayo damu ya Yesu inaonena mema kuliko damu ya Abeli. Tunayo damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya wanyama, kuliko sadaka walizozitoa. Leo ikanena mema juu yako, ikanena mema juu yako, ikanena mema juu yako, ikanena mema juu yako, ikanena mema juu yako. Sema kwa jina la Yesu, natangaza Jumapili leo, sadaka yote iliyotolewa kwa mwaka huu kwa ajili yangu ili niangamize, kwa jina la Yesu, kila sadaka, kila damu iliyomwagwa, iliyotolewa kwa jina la Yesu, linayo damu ya Yesu, linayo damu ya Yesu, linayo damu ya Yesu, nabatilisha, naharibu kila sadaka za wanyama, sadaka za wanadamu, sadaka za fedha, sadaka za vitu. Moto Yesu, haribu kwa dakika moja. Pray, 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 pray. Piga makofi, omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Haribu kila sadaka. Haribu kila sadaka. Haribu kila sadaka. Sadaka mabos. Sadaka. Seketebe. Sadaka baba. Ekatalababa. Piga makofi, omba, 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 omba. Sadaka. Haribu kila sadaka. Sadaka. Omba, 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 omba. Omba, inua sauti yako, omba. Inua sauti yako, omba, inua sauti yako, omba. Sadaka baba. Satanabos. In Jesus' name. Kila mmoja onekana usimame. Inua mikono yako juu. Wale kama inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hujui kwa nini Mungu ametuletea, ametupa neno hili mwanzoni kabisa mwa mwaka. Mwanzoni kabisa mwa mwaka. Mwanzoni kabisa mwaka. Nimekuwa na vita vikali mpaka asubuhi alfajiri, nikiwa napambana na roho ya mauti. Roho ya mauti isibishe katika lango langu, walisibishe katika lango la huduma hii, walisibishe katika lango la ndugu yako aina yoyote. Kwa lazima uombe, lazima uombe. Kama unahitaji kabisa mauti isibishe katika lango lako katika mwaka mzima. Walisikia habari mbaya kwa mwaka huu, kuna mpendo wako mmoja ambaye amepoteza maisha. You have to pray this Sunday. Lazima uombe Jumapili ya leo. Lazima uombe Jumapili ya leo. Na kama kuna aina yote ile sadaka ambayo imetolewa, aidha ni sadaka ya mtu, damu ilitolewa au mnyama alitolewa au sadaka aina yote ilitolewa. Jumapili hii tunabatilisha kila sadaka. Sadaka zote ziharibike. Kwa nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Nataka tuingie katika maombi ya dakika 2, lakini I want you to pray. Want you to pray, want you to pray. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Funga macho yako. Funga macho yako. Kutakuwa na hatua fulani fulani za maombi, lakini nataka kila mmoja mass prayer, kila mmoja nataka ingia kwenye maombi ya kuomba. Kila mmoja ingia katika maombi ya kuomba, tembea, tembea, tembea. Usigande sehemu moja, tembea, pray, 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 pray. Lipua kama ni majeneza, piga, pasua. Kama ni roho ya mauti, piga, pasua, haribu. Kama ni ajali imetegeshwa mbele yako ya kwamba utakufa mwaka huu katika kifo cha ajali, piga, lipua, haribu hiyo roho. Kama labda ni sumu ambayo utawekewa kwenye chakula ule alafu ufe mwaka huu, Piga, lipua katika jina la Yesu. Magonjwa mengine yanakuja, mengine ni kwa ajili ya kukua wewe, mengine ni kwa ajili tu ya hali ya hewa, lakini kuna mengine yanakuja ili aondoe uhai wako. Kama kuna ugonjwa wote ambao ulituma kwako mwaka huu ili kwamba uweze kukua, piga, haribu kwa jina la Yesu. Chochote kile kitakachokupeleka uende ukalazwe Mount Meru, piga yao, haribu kwa jina la Yesu. Makrata la Yesu. Dakika mbili, lakini nataka uombe, nataka moto wake. Nataka moto wako, usitegemee sauti, vyombo vya sauti, usitegemee hicho. Omba, tikisa falme, tikisa falme, tikisa falme, tikisa falme, tikisa falme. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Inua sauti, inua sauti, inua sauti yako, inua sauti, bado, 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 bado. Inua sauti, omba, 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 omba. Saraka. Jina la Yesu Kristo. Shika mwenzako mikono. Shika mwenzako mikono. Wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote, Baba yetu wa mbinguni atalifanya katikati yetu. Tunapatana Jumapili hii, hatutampoteza mtu yeyote, hatutampoteza mtu yeyote, hata yule aliyoko ndani ya tumbo, kitoto ndani ya tumbo hakitapotea mwaka huu.
Amen.
Tunapatana mwanzoni mwa mwaka, mauti haitapenya, mauti haitapenya, mauti haitapenya, haitakatiza kwa milango yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja tunasimama kinyume na roho ya mauti mwaka huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jeneza pasuka, kila jeneza pasuka, ambulance pasuka, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, moto, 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 moto. Fanya vita, fanya vita, fanya vita.
Hautaingia kwenye lango langu. Mauti hautaingia kwenye lango langu, hautaingia kwenye lango la kanisa la Raha, hautaingia kwenye lango la ukoo wangu na kuamuru, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Omba, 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 omba. Shika mwenzako mikono, omba, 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 omba. Shagabababa. Sheketelekerete. Sarakabababa. Fire! Fire! Washa, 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 washa. Washa, washa, washa. Washa moto. Washa, washa hiyo roho. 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 Rabaya sera. Yes. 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 Weka mkono kwenye kichwa chako. Weka mkono kwenye kichwa chako. Hakikisha unasimama na mtu muhimu sana. Hakikisha unasimama na mtu. Isipokuwa watumishi wa Mungu tu. Mtumishi wa Mungu ataendelea kupita. Kwa kadri wanavyoongozwa na Bwana ataendelea kuweka mikono juu yako. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nasimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Nasimama mbele yako kama mtumishi wa Bwana. Naweka mkono wangu juu ya maisha yako. Natangaza alama yoyote uliochorwa, alama yoyote iliyochorwa kwenye kichwa chako, kwenye paji lako, kwamba huu mwaka wakuue kwa jina la Yesu. Hii alama naifuta, hii alama futika, hii alama futika kwa jina la Yesu. Washa moto juu yako, roho ya mauti, fire, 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 fire! Moto Yesu, moto Yesu, roho ya mauti, ungua, toka, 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 toka! Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa, washa, washa. Hawataua kwa jina la Yesu. Hawataua kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Barakasika. In Jesus' name. Nataka pia uwe una sadaka yako unaopanda kama mbegu ya mchana.